Katibu Mkuu, nimeona mabango na mabango mengi yaliyokuwa yakionyeshwa yanaashiria mivutano, na mwenyekiti wetu wa mkoa yeye ni Alhaji, ni Muislamu muumini mzuri. Nataka nimkumbushe kitu kimoja tu. Wakati wa mivutano, wakati wa kusimamisha Uislamu, yalitokea mivutano mingi sana, lakini mfano mzuri tunaoelekezwa Waislamu kufuata ni suluhu ya Hudaibia, si ndivyo? Suluhu ya Hudaibia si tunaijua? Wengine hawaijui? La, basi ngoja nichukue dakika mbili kwa niaba ya mwenyekiti wa mkoa tuelekezane huko ili tupate kumaliza vizuri. Suluhu ya Hudaibia ilikuwa ni mvutano baina ya Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu katika mji wa Maka. Wakavutana muda mrefu, wakafika pahali wakataka kuuana, wakawa wanagombana, wakakubaliana. Mtume Muhammad akawaambia ili tuende kwa amani, tusivutane, ni busara na ni vyema wale watakaokuja upande wenu wachukueni, watakaokuja upande wetu sisi hatutowachukua. Kwa kutambua hilo, kwa sababu alikuwa anajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba katika Qur'ani iko aya inayosema lakum dinukum waliyadini, kwamba kila mtu atakuwa na dini yake. Sasa kama Mtume aliona atumie busara ya kuacha watu huru kuabudu kwa msingi wa kutafuta amani, nanyi nikuombeni, hatuna sababu ya kuingia kwenye mivutano, mapigano, kuhatarisha amani kwa sababu ya mashamba. CCM oye! CCM oye! Tunahitaji tulime tukiwa tuna amani. Tunahitaji kuchunga tukiwa tuna amani. Tunahitaji kuishi tukiwa tuna amani. Chama cha Mapinduzi na serikali zake, inawezekana ikawa tumechelewa kupata ufumbuzi kwenye jambo hilo, lakini niwahakikishie na niwatoe shaka, sisi tutalimaliza jambo hilo na tutaendelea kuishi kwa amani, umoja, upendo na mshikamano. Rai yangu kwenu, mkichokozwa msichokozeke. Endeleeni kuwa na subira, endeleeni kuamini viongozi wenu, endeleeni kukiamini chama chenu, endeleeni kuamini serikali yenu. Mkizingatia hayo, tunahakikishia sisi CCM ni jukumu letu kuona nchi hii watu wote wanakuwa wamoja, wanashirikiana, wanaelekezana, wanakosoana, wanakubaliana, lakini wanaishi kwa upendo na utulivu. Sisi kama CCM tutahakikisha wakala wetu wa kusimamia hilo ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatuna sababu ya kutumia nguvu. Tunaamini popote penye mivutano, mkikaa kwenye meza mtamaliza mazungumzo na mtapata faraja, fanaka na furaha leo na kesho. CCM oye! CCM oye! Msiwe na hofu, Chama cha Mapinduzi kiko nanyi, na kwenye hili tutapata njia ya ufumbuzi. Tutaendelea kufanya shughuli zetu, tuimarishe uchumi wetu, yaimarike maisha yetu, ili tuendelee kuwa na kesho njema kwa faida yetu sisi na faida ya kizazi kinachokuja. Kidumu Chama cha Mapinduzi!